Ruhani wake. Mimi ninaambiwa nisiposwali nitaadhibiwa, mambo yangu yataharibika. Anaitakidi kwamba mambo yake au riziki zake zinapunguka wakati ruhani wake amemridhisha. Ukisoma aya hii katika sura Al-Jinn aya 6, anasema Sheikh Abdullah Al-Farisi rahimahullah, anasema hiyo raha na shida ambayo imezidishia ni kama vile mwenye majini, mwenye mapepo kuamrishwa ni wale mapepo kununua pete ama kununua nguo na kupigiwa ngoma na kuchinja wanyama. Angalia sana watu ambao wanategemea vitu kama hivyo, wanapenda mambo haya manne: kununuliwa pete, sawa, kununua nguo. Nguo si nguo hizi za kawaida, ni nguo zile nyeupe tulizozungumza, zile za rangi rangi tulizozungumza, hapo tutakuja tuzifafanue vizuri. Ama kuchinja wanyama na kupigiwa ngoma. Utakuta tayari hizi automatically ni dhiki ambazo mtu anazipata kwa sababu anatumia pesa yake kwenye kununulia kiumbe ambacho hana uhusiano nacho wala hakioni. Hiyo ni dhiki ya kwanza. Dhiki ya pili, shetani anapokaa katika mwili ama unapoenda kwa mchawi, kwa mganga, akakupa kitu kama kinga uweke kwa nyumba yako, ama akuchaje nayo iwe ni kinga yako ndani ya mwili. Anapofanya vile, aliyekupa ni kiumbe ambaye ni jini. Swali, je, huwa amekupa taratibu za yeye kumwandalia chakula chake? Kwa sababu yeye ni kiumbe, yuala yuanywa. Kama yuala na kunywa, ina maana wakati amepewa amekuwa ni mlinzi katika nyumba yako, kama vile askari gongo, ni lazima wewe umwandalie chakula, na huyo askari ambaye umemleta ni lazima pia aandaliwe chakula. Chakula chake ni gani? Bila shaka hakuna maandalizi yoyote, bali tu umepewa ni askari. Ndio pale athari zake zinaanza. Anapokuja chakula chake inakuwa ni kunyonya damu zetu. Unakuta katika familia mara kwa mara watu wanaumwa na kichwa, fujo ndani ya nyumba, homa za mara kwa mara, dhiki. Kwa sababu gani? Kwa sababu mmetii kiumbe kama yule na kuitakidi kwamba ni mlinzi badala ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Allah anasema wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh, mwenye kumtegemea Allah, huyo Allah ndio ngome yake. Tunafahamiana sana. Hapa unapopewa kiumbe kama yule, huwa umeletewa dhiki ndani ya nyumba. Suluhisho, nenda ukang'oe utupe. Suluhisho, toa hivyo, somewa Qur'ani au mambo wachane nayo, umtegemee Allah. Na mimi napenda kuwapigia mfano mmoja tu, mfano wa mtu ambaye amedharaulika katika jamii. Mtu ambaye amedharaulika katika jamii. Hakuna ambaye amedharaulika katika jamii kama mwalimu wa madrasa, japo mbele ya Allah ana izza, si ni kweli? Sasa hivi mtu anapigiwa mfano sema, mimi niko mwali kama mwalimu wa chuo. Wala tu ndio mfano ambao mtu anapigiwa, lakini haimaanishi kwamba amempuuza, anamtweza. Lakini angalia mtu kama huyu ambaye anafanya kazi ile, anamtegemea Allah. Wewe unamlipa shilingi 6,000, 10,000, 6,000, 10,000, 8,000, 12,000, 15,000. Hii pesa yote ambayo tukiitaja, tunataja ni mambo ni pesa ya maid anayefanya nyani, mama ambaye anafanya kazi ya kuosha vyombo ndani ya nyumba, ndio pesa ambayo analipa. Na mwalimu wa madrasa analipwa pesa kama hiyo maskini, na yeye ndio anabeba mazito yote ya jamii. Bali mtu anaweza kuja akataka tayari kumpiga ustadi kwa sababu ya mambo ya kipuzi. Mmoja alikuja hapo chini kashuhudia, amemfuata ustadi baada ya kuwa amemtoa mwanafunzi, nenda ukaitie kapewe fees ulete. Fees ni shilingi 200 kwa mwezi, ana miezi 6 hajalipa. Atolewa mtoto, leo kapewe fees. Kule baba amejaza shamba, anatafuna, kafunga kikoya, vaa vest, akatoka na bakora kuja mpaka madrasa. Ustadhi sasa akatoka hapana, kwa ile hali hiyo hapa leo kazi ni gani? Haya, kuna kwa nini umemrejesha mtoto nyumbani? Namwambia aje achukue fees, ndio kanuni.
Ustadhi wa siku hizi hawafanyi lillahi, shavu limejaa, lakini anajua lillahi ni nini. Unaelewana? Yeye pesa amechukua akapelekea mmeo, pesa yake ya halali. Mwalimu wa madrasa hana mshahara, lakini anajua lillahi ni nini. Akamwangalia ustadhi hapa, akileta fujo ustadhi kidogo kutakuwa na shida. Ustadhi wengine sio wale wa zamani, au makaratea. Kwenye mchezo hapa taacha kikoi chini. Kabidi sasa kabakia ni maneno. Kwani mpaka ufukuze mtoto? Kwani mtu akisoma madrasa mwisho wake nini? Si kuwa kadhi tu. Ala, kumbe kuwa kadhi si lolote, si chochote. Mbona sasa mnatusumbua wakati wa Ramadhani kwamba tumfuate kadhi kama si lolote si chochote? Nini? Ni kudharau elimu ya dini. Lakini wallahi mimi nataka kuwapigia mfano kwamba unapoishi kwa ajili ya Allah, ukaishi na Allah, ukaishi kwa kumtegemea Allah na Qur'an ikawa ndio ambayo unaisoma kila wakati, Allah anakutilia baraka katika kichache kile ulichokuwa nacho. Si lazima baraka hiyo unaona sasa nimepata mfadhili amelipa shilingi 50,000. La, wayarzuku min haythu la yahtasib. Mfano huu anapenda kuwapigia kwamba kuna kitu kinachoitwa baraka katika maisha. Baraka katika maisha ya Waislamu ni nyongeza ambayo Mwenyezi Mungu ndiye anayejua yeye, na mtu akatosheka na nyongeza kama ile. Kwa mfano, katika wanyama ng'ombe anazaa mara ngapi kwa mwaka? Wafugaji mko ng'ombe anazaa mara ngapi kwa mwaka? Na hakuna wafugaji eh? Ng'ombe anazaa mara ngapi? Mara ngapi? Mara moja kwa mwaka. Jazakumullahu khair. Mbuzi anazaa mara ngapi kwa mwaka? Mara mbili. Tayeb. Mbwa anazaa mara ngapi kwa mwaka? Eh? Mara mbili, mara tatu. Mbwa kwa mwaka anazaa. Turudi tena. Ng'ombe akizaa pacha ni wawili, si sawa? Mbuzi akizaa pacha ni watatu, wawili, sawa? Na ni mara mbili kwa mwaka. Mbwa akizaa anazaa watoto wangapi? Kuanzia ngapi? 5, 6 mpaka 12. Sawa? Ali ambieni mtopanga hii, mbwa wako hawako. Liko wapi zizi la mbwa na wao wanazaliwa kwa wingi? Tunafahamiana? Ama kuna watu wanakula mbwa mtopanga hii? Hakuna. Nini kimetoweka? Baraka katika kile kizazi chake. Na wala huwezi ukatembea kuona mizoga ya mbwa wengi kwa sababu wamezaliwa kwa wingi, lakini wanapotea tu na huwaoni kukua. Lakini ng'ombe yule yule ambaye anazaliwa mmoja kwa mwaka, hakuna siku tumeenda bucha tukakosa nyama. Ndio mfano wa baraka. Ustadhi anategemea pesa hiyo ndogo, lakini kwa sababu amekubali kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwangalie maisha yake, afya nzuri, anaishi vizuri, hata kama nyumba yake ni moja, moyo wake umetosheka, hana babaiko, ametulia, hakuna maradhi ya ovyo. Angalia mtu ambaye anafanya kazi sehemu ambayo analipwa pesa nyingi tu, labda ni 100,000, ni 60,000, 70,000, lakini Allah hayuko ndani ya moyo wake. Wallahi, hiyo pesa shilingi 70,000, 80,000, 100,000, mwezi hauishi, pesa ishaisha, na ana dhiki, ana madeni. Nini? Allah ametoa baraka katika ile mali yake. Kwa nini? Kwa sababu hayuko na Allah ndani yake. Mali ile ili ipate baraka, Allah amemwekea ili ipate baraka mali kama ile, ni kwamba wa fi amwalihim haqqun ma'lum, katika mali zao kuna haki maalum. Haki hiyo maalum lisail wal mahrum, ni kwa ajili ya wenye kuomba na ambao wamejizuia hawezi kuomba. Unapokuwa umefanya mahesabu yako, ujue mimi kiwango nilichopata hapa, natoa mali, natoa faida.
Nikishatoa faida hapa kwenye faida natoa kitu ambacho kitaitakasa mali yangu na kuingiza baraka katika mali yangu. Lakini Waislamu hawayataki hayo, hawayapendi hayo. Ndio zile dhiki ambazo zinapatikana kwa sababu ya kwamba mtu yuko mbali na Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa idha qara'ta al-Qur'ana ja'alna bainaka wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Tunaposoma Qur'an tunajalia baina yako wewe na baina ya wale ambao hawaamini akhira kizuizi, hijabu yenye kustiri. Waja'alna ala qulubihim akinna, na tunajalia katika nyoyo zao kizuizi, kifuniko, ayafhamu, kutofahamu yale maneno ya Allah. Wa fi adhanihim waqra, na katika masikio yao wanaweka uzibi. Wa idha dhukira wa idha dhakarta rabbaka fil Qur'ani wahdahu, na unapomtaja Mwenyezi Mungu katika Qur'ani umoja wake, wallau ala adbarihim nufura, hawa watu wanakimbia mbio kurudi nyuma, aliyakuwa kukimbia maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utakuta ni watu ambao tayari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka mbali na kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukimalizia katika ufafanuzi aya hii, katika hadithi vile vile iliyokuwa na Asma binti Abi Bakr radhiallahu anhuma qalat lamma nazalat, nasema la wakati iliposhuka aya katika Qur'an ambayo inasema tabbat yada abi lahab, wakati inashuka aya hii, jaat al-awra Ummu Jamil, jaat aura. Aura ni sifa ya mwanamke ambaye ni sifa mbaya, mwanamke ambaye hana haya, mwanamke ambaye anapenda kuonekana. Tunafahamiana, ndio anaitwa aura. Naye alikuwa anakusudia Ummu Jamil. Ummu Jamil ni mke wa Abi Lahab. Iliyoshuka aya hii, alikuja Ummu Jamil, walaha walaula wa fi yadiha fahru, anakuja na maneno mbalimbali. Maneno haya yashutuma kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali anakuja kwa maneno ambayo kama vile maneno ya mke kumfanyia mke mwenza katika kumuudhi, lakini analenga kwenda kumfanyia nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa hiya takul, hali ya kuwa anasema mudhammiman ataina au mudhammiman abaina, maana yake mtu mwovu ametujia, mtu mwovu tumemkataa. Wa dinu qalaina, na dini yake pia tunaikomesha, hatuitaki, tumeikataa. Wa amruhu asaina, na amri yake tumeiasi. Wa Rasulullah jalisan wa Abu Bakar ila janibihi, na muda huo Mtume sallallahu ameketi na Abu Bakar yuko kando yake. Faqala Abu Bakar, Abu Bakar akasema laqad aqbalat hadhihi, na mwambia Mtume sallallahu, huyu mwanamke yuko karibu, yuaja kwako. Wa ana akhafu an taraka, na mimi naogopa sikuone, sitaki ya kuone. Faqala Rasul sallallahu alaihi wasallam, athari ya Qur'an, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema innaha lan tarani, hakika yeye hataniona. Wa qaraa Qur'ana, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema Qur'an, wa ihtasama bihi minha, na akajilinda kwa hiyo Qur'an kwa kusema nini? Wa idha qara'ta al-Qur'ana ja'alna bainaka wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirati hijaba mastura. Akasoma aya hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposoma aya hii, fajaat hatta qamat ala Abi Bakr, akaja Ummu Jamil mpaka akasimama kwa Abu Bakr radhiallahu anhu. Falam tarahu, hakumuona Mtume, na Mtume alikuwa yuko hapo. Tunafahamiana Waislamu, Qur'an inaweza kukuhifadhi na mtu aje asikuone, ikiwa wewe ni mcha Mungu, ikiwa wewe ni waliyullah. Huyu ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesoma aya hizi. Ummu Jamil yuwaja kwa shari. Alipokuwa yuwaja kwa shari, Abubakar anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi nachelea sikuone huyu, maana kuona vidini vyake vitakuwa vikubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema huyo hataniona. Kisha akasoma Qur'ani Mtume sallallahu alaihi wasallam na kujilinda. Kisha katika kujilinda na Qur'an, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasoma aya hii, wa idha qara'ta al-Qur'ana ja'alna bainaka wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Aliposoma aya hii ikawa ni sababu Ummu Jamil akaja mpaka pale na akamwona Abubakar, lakini hakuona nani? Mtume Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Maneno haya yanatufundisha kwamba tushikamane na Qur'an, tuwe wacha Mungu, tuwe watu wa Qur'an, na wakati wowote mahali pabaya popote, si sheitani, si sihiri, si uadui wa yeyote, wakati anapofanya vipindi vyake kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah anakuhifadhi kulingana kutokana na vipindi vya adui kama huyo. Kwa hiyo hizi ni athari za Qur'an kwa waumini na kwa watu ambao hawaamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cha msingi ni kwamba tukae tukijua kwamba Qur'an ndio maisha kamili ya mwanadamu. Narejelea tena kusema Qur'an ndio maisha kamili ya mwanadamu. Unataka kupata faida ya kuishi vizuri katika maisha yako, shikamana na Qur'an, jifundishe Qur'an. Kama hujui kusoma Qur'an, soma Qur'an. Usione uzito kumlipa mwalimu akufundishe Qur'an. Usione uzito halaka zimewekwa kuhudhuria katika darasa na kusikiza Qur'an. Usione uzito kumwambia mtoto wako anajua Qur'an, baba nifundishe hii Qur'an. Wallahi, maneno ya Qur'an, maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni maneno matamu sana, ni maneno mazuri sana, yanamsababisha mtu anaishi kwenye amani kubwa sana. Uadui aina yoyote unakukosa kwa sababu ya kuisoma Qur'an. Na hii ndio sababu ya Qur'an ikawa ni kitabu shida kuliko vitabu vingine vyote. Taurati haikuwa na thamani kama hii. Thamani yake ilikuwa ni hukumu na mwongozo peke yake. Injili vile vile, Zaburi vile vile, lakini Qur'an Allah Subhanahu wa Ta'ala alileta ina faida, kila aina ya faida, ni hifz, ni kinga ya mwanadamu. Kwa hiyo shikamana na Qur'an, faida yake utaiona kubwa, na biidhnillahi karim. Jumanne ijayo inshallah nataka nizungumzie ni nani sheitani, ni nani sheitani na kwa nini Allah ametuambia inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Kwa maana hii pia nitawaahidi kwamba biidhnillahi karim, kwa matatizo kama haya tutawatangazia baada ya Ramadhani kwamba katika kituo chetu kile cha kufundisha wageni katika Uislamu pia tutaandaa sehemu rasmi kwa ajili ya ruqya ya kisheria kwa watu ambao wana matatizo ya kishetani. Tutaandaa sehemu rasmi kwa ajili ya ruqya ya kisheria kwa ajili ya watu ambao wameathirika na matatizo ya kishetani, kwa sababu hapa kupata fursa kama hii tutaendelea kuchambua mengi na mengi kuhusiana na uadui wa shetani na namna ya kujilinda na uadui kama huo. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Labda kuna swali katika mada kabla tumalize dua katika haya ambayo nimezungumzia, kuna swali lolote inshallah? Hakuna swali. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma alif baina qulubina waslih dhata bainina wahdina subul salam jannibna al-fawahisha ma dhahara minha wa ma batan. Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma rabbana taqabbal salatana wa siyamana wa qiyamana wa ruku'ana wa tawbatana qabla al-maut ya ilaha al-awwalin wal akhirin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar, wa qina adhab al-qabr, wa qina adhab al-ju' wa qina adhab al-faqr. Warzuqna an-nadhar ila wajhika al-karim ya aziz ya ghaffar. Sallallahu alayhi wa sallam Muhammad wa ala alihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullah.